Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, huwezi amini kwamba Young Africans walichokikamilisha na wamepanga kukifanikisha kiwe cha moja kwa moja. Namaanisha nini? Kwamba baada ya kumtambulisha Allan Okello kuwa ni mchezaji halali wa Young Africans hapo jana majira ya usiku saa 5 kamili, basi leo ni Allan Okello kama ambavyo unaona video pichani hapo akiwa mazoezini moja kwa moja. Utashuhudia katika video hii, nitakuonesha kwa mbele kidogo namna ambavyo wanacheza video wanacheza mazoezi, wanafanya mazoezi katika uwanja wa Avic Town. Ikumbukwe yes, mazoezi amefanya tu, lakini mida ya jioni saa 10, saa 8 atapanda gari kuelekea visiwani Zanzibar kujiunga na wenzake, lakini unaambiwa kwamba moja kwa moja Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji gari zaidi ambao pia ni expensive kwa maana ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, lakini pia wenye ubora wa hali ya juu mno. Allan Okello ni talented guy kiwango kikubwa, na niwaambie tu kama kuna sehemu Young Africans wamelamba dume, basi hapa Young Africans wamejipatia player kweli kweli, yani mchezaji kweli kweli, kijana kama unavyomwangalia tu ni muonekana kama wa Lamine Yamal, lakini pia anatumia mguu wa kushoto, very expensive leg, yani mguu wa dhahabu, na anajua kutumia vizuri kupiga free kick, curve na magori ya kadha wa kadha. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni wakati ambao wananchi wanafurahi sana, na amezungumza kwenye baada ya kutambulishwa kwamba yupo Tanzania kwa ajili ya mambo manne tu, lakini jambo kuu ni moja, ila kuna manne. Jambo la kwanza kabisa ambalo ndo kuu linabeba yote ni kuipa mafanikio klabu iliyomsajili ambayo ni Young Africans, kwa sababu ametoka Vipers akiwa amevunja mkataba. Kwa hiyo moja kwa moja anahitajika kuipa mafanikio Young Africans. Jambo la pili ni kuwapa furaha wananchi, kwa sababu uwepo wake yeye ndio furaha ya wananchi, so yuko pale kwa ajili ya burudani. Jambo la tatu, anahitaji kutimiza malengo yake, kucheza kwenye timu kubwa kama Young Africans ambayo itamfanya awe icon au brand over the Africa. Lakini jambo la nne ni kwamba anahitaji kupata manufaa pia, kwa sababu ya malengo pia yanatakiwa uwe na manufaa au interest, kwa maana ya faida pia unanufaika na Young Africans, aidha imtambulishe kimataifa kama vile ilivyokuwa kwa Mayele, Aziz Ki. Basi ndicho ambacho anakisema Allan Okello ili aweze kuwa fit na bora zaidi.